Mwisho wa siku ukiona anajaribu kukuminya zaidi, unaweza ukatumia na meno wakati wewe ni mtu mzima.
Mm.
Ni mpaka mtu akabwe.
Mm.
Sasa mambo ya unabii, hata ninavyoongea mimi na wewe hapa, inaweza likatokea jambo ambalo mimi na wewe hatulitarajia kabisa hata kitu hiki kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndio mambo ya unabii yanavyokuwa.
Ndio.
Kama ulivyoona, tuliona vita vya Ukraine vimeisha kwa sababu ilishabana kila kitu.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi jamaa wako ndani ya Urusi wanaendelea.
Wako ndani ya Urusi, wako pale Kuruski pale.
Umeelewa? Wako pale.
Eh.
Piga ni kupiga, hakuna kinachoendelea. Piga ni kupiga, hakuna kinachofanya nini?
Wako Kuruski bado. Mm.
Wameng'ang'ania kama kupe.
Eh.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa mambo ya unabii yako hivyo.
Eh.
Na kuna swali la msingi ulioniuliza la msingi sana.
Eh.
Ukasema kwa nini huyu Urusi aje kupigana huku inakuwaje?
Mm. Ndio.
Iko hivi, kuna siku nilikuambia kwamba wana wa Israeli hawa wamekengeuka.
Mm. Mm. Ndio.
Unielewe vizuri?
Ndio.
Hawa wamefanya nini?
Eh.
Na tabu unaona wanaoipata hii, sawa?
Eh. Eh.
Hakutakiwa aipate kwa sababu hakutaka kujitia kuongozwa na Mungu, alitaka kujiongoza wao wenyewe.
Ndio.
Sasa historia ya taifa la Israeli lilipokuwa linakengeuka na kumwacha Mungu, Mungu alikuwa anaibua mtu akwenda kuiadabisha.
Eh. Eh. Ndio.
Kama ulivyoona, una historia nzuri hata ili hekalu la Sulemani kwamba limevunjwa mara ngapi.
Mm. Mm.
Yaani mtu alikuwa anafikia kwenye hekalu la Mungu na sanduku la agano liko mle, lakini linavunjwa.
Mm. Mm.
Na umeelewa vizuri? Kwa unaposikia Mungu hii Israeli unayoona hii wamekengeuka.
Ndio. Eh. Eh.
Kwa huyu Gogu atafikia huko anaruhusiwa kwa sababu Israeli watiwa adabu ili waweze kumheshimu Mungu, na atakapokuja Bwana Yesu katika mawingu waweze kumsujudia kwa sababu wajua kwamba ndio aliyewasaidia kwa sababu alikengeuka.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo adabu unayoiona Gogu anatolewa huku, anakuja kumwadabisha Israeli kwa sababu alimwacha Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Nilikwambia Israeli unaoona pale sio kwamba wana Mungu, wao wenyewe wanaenda na hali yao.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Mungu huwa anawadabisha kwa sababu gani hamnitaki na wakati mimi ndio niliwachagua nyinyi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiki kipigo unachokiona ni historia ya kwamba Mungu huwa anachukua jemedari mmoja ili aende akawadabishe taifa la Mungu ili wawe na adabu waweze kumtii Mungu wao.
Mm. Mm. Mm.
Maana wanajua kabisa pasipo kuadabishwa hawawezi hata siku moja kumheshimu nani? Mungu wao.
Mm.
Hiyo ndio kawaida ya taifa la Israeli siku zote. Kipindi ukisoma hata nyuma kule, Israeli akimwacha Mungu anapigwa, Mungu anainua mtu wa kumpiga.
Mm.
Kwa mtu wa kumwadabisha Israeli ni nani? Ni Urusi. Na Urusi anapomwadabisha Israeli anaadabisha na washirika wake, ambao mshirika mkuu ni Marekani. Yaani Marekani atapigwa kweli kweli.
Ndio.
Kwa Mungu sasa ndipo atakuja kujirisha kwa Israeli kwamba nyinyi mnikataa mimi, angalia naingilia kati kuwasaidia. Ndipo atawasaidia na Urusi atavunjwa vunjwa hapo, kila kitu kitaharibika, lakini ni hatua za mbele sana, washapigika sana.
Eh. Eh.
Unaweza ukashangaa labda ushabakia mji peke yake, yaani unashangaa Benjamini wanamtafuta kwenye nani, kwenye andaki huko.
Eh. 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 Eh.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na hapo Mpoki, unisikilize leo, wakati yote yanatokea hayo, bibi harusi wa mataifa mtakatifu wa Mungu aliye mtakatifu kweli kweli atakuwa ashanyakuliwa.
Ndio. Mm. Mm.
Haoni zikikuu, hata ingia zikikuu, hataona vita vya nyuklia hivi.
Niliwahi kukuuliza Daniel siku moja ya kwamba je, unaona ndo hiyo Armageddon ndo hii?
Unajua lilikuwa ni swali
Ukasema mambo ya imani baadaye mwishoni,
mambo ya imani, lakini ukichunguza, si ndio?
lakini umeniambia kwamba baada ya vita hivyo Magogu na Magogu kama ilivyotamkwa kwenye Ezekiel 38-39 watakapoungana dhidi ya Israeli. Mwanzoni mimi nilikuwa nafikiri kwamba Israeli ndio itakuwa ndio mwisho wake. Sasa umeniambia tena kwamba Israeli atapewa nguvu, umesema Israeli atapewa nguvu tena.
Yaani sio sasa sio mwisho wa dunia kuendelea na dunia.
Mm.
Yaani iko hivi, kuna watakatifu wa Mungu tulishazungumza na wewe na ulishawahi kuwasoma, ambao 140,000 na ngapi na kitu nadhani.
Mm. Mm. Kitabu cha Ufunuo hicho eh? Mm.
Sasa hao kinachofanyika watakapokuwa wameondolewa wale watakatifu, washapigwa muhuri.
Mm. Ndio.
Yaani kuna kipindi vita vitaenda unavyoviona hivi, kutakuwepo na kapumziko fulani, kainjili iweze kuhubiriwa, kahubiriwa wale watakatifu kama watakuwepo,
Eh. Eh. Ah, okay. Watu waufahamu ukweli.
watu ufahamu ukweli.
Mimi nasemaga kwamba kwa kuwa wameamua wameona njia pekee ya wao kumalizana ni kutumia mtu wa bunduki, basi acha wamalizane.
Ndio.
Lakini wanasemaga kwamba mwanzoni ya kwamba kwa kuwa wamekubaliana kuto kukubaliana katika mambo yao, acha waendelee kumalizana. Lakini nawasemaga kwamba Mungu aliwapa akili waitumie vizuri, waitumie katika kuishi kwao katika mema, ila wao wameona waitumie akili yao Katika kumalizana acha wamalizane.
Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba nasema kwamba ipo siku watakapokuja kuufahamu ukweli, wataamua wakae mezani wamalize tofauti zao. Kwa hiyo kumbe sasa watapigana kwa kipindi kirefu, watafumuana, watamalizana huko, itafika sehemu sasa kutakuwa na amani, wataanza kuambiana ukweli sasa, na ukweli ni 1 2 3.
Sasa amani iliyopo kule, samahani nitaingia kiundani kidogo. Nikutaka kuingia. Nakumbusha, nataka nikumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Uliniambia Mpoki utakuwa unatangaza vita.
Nitakuwa nachambua vita hivyo vya mwisho hivyo vikuu.
Nikakwambia utavichambua kutokea wapi? Yaani hilo uliweke akilini. Ninacheka kwa sababu nina kiroho sana na ni lazima litukie.
Ndio.
Yaani kitendo unachoona kitakachokuja kuamuliwa kuuawa magogo hawa, sawa? Yaani kwa lugha nyingine dunia imechakazwa, hamna kinachoendelea. Umeelewa vizuri? Kinachokuja kufuata hapo ndipo unasikia yani kwamba kuna kitu kinaitwa vitasa. Yaani jua linatiwa giza. Mbingu zinaondolewa. Alafu kutatokea kuna madude fulani hivi atakuja kuwa nang'ata watu.
Viumbe hao.
Viumbe hao. Wale wafalme wenye uwezo na wenye hela na kila kitu wataogopa, watakimbia, wataenda kwenye milima, watajificha kwenye nini, kwenye mabango, kwenye nini, kwenye maandaki. Watasema ni nani jamani ambaye anaweza kastahimili kwenye uso wa Bwana? Yaani matokeo yake kila kitu naona mawasio wenye sio mabilionia sijui nini, wote wataomba tufe lakini hawafi. Kwa hiyo kisago kitaendelea, kimeandikwa hicho, kiko wazi, hicho kiko wazi.
Hizi vita ambavyo vinaendelea na mambo mengine madogo madogo, unataka kuniambia kwamba ni chembe chembe tu, yani ni tunapitishwa na kipindi ambacho ili kufikia zama hizo ambazo zinakuja.
Yeah, ndio maana mimi Mpoki unavyoniona hapa ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu mpendwa. Mimi niko kwenye maandalizi. Unajua maandalizi? Kwa sababu mimi nikirudi ninapokuwa nakusikiliza na naendelea na mambo yangu ya neno la Mungu, hakuna kinachoendelea huko.
Ila changamoto za kubwa ni kwamba umesema huyu jamaa hana nguvu za kuipiga Israeli.
Hana nguvu za kupiga Israeli.
Yeye Irani ili aipige Israeli mpaka apate kuungwa mkono.
Kuungwa mkono.
Mpaka apate kuungwa mkono.
Kuungwa mkono.
Taifa ili basi kumbe sasa msio mnasema lile sio taifa la Mungu. Kwa narudi wote Danieli, Mwakilebe, msio mnasema Israeli sio taifa la Mwenyezi Mungu.
Nilishakwambia tulishaongea siku zile.
Tulishazungumza ndio. Tukazungumza je ni ardhi au ni watu?
Nilikwambia hadi walivyokuwa naomba akielekeza uso wake Yerusalemu. Nikakwambia
Danieli.
Kitaifa, umeelewa? Mimi nilizungumzia watu. Yaani kizazi hiki kimefanya nini? Kimekengeuka. Umeelewa? Na ndio maana nimekuambia kipindi cha Israeli wakati nakengeuka, lazima atokee mfalme anainuliwa na Mungu kwenda kuadabisha. Kwa hiyo kwa kizazi hichi, si ndio? Ni kizazi kilichokengeuka. Yaani ni kizazi ambacho hakiendi na njia za Mungu zilizopangiwa juu yake. Kwa hiyo si taifa. Tulizungumzia swala la taifa kwamba je, wakati Danieli akiwa anaomba kulikuwepo na watu kule? Unakumbuka? Nilijaribu kuelezea nikasema kwa taifa ni taifa la Mungu, lakini sio kwa kizazi.
Sio kwa kizazi.
Kizazi hiki kimekengeuka.
Kwa ile ardhi ni taifa, kwa utaifa Ni taifa la Mwenyezi Mungu.
ni taifa. Na ndio maana nilikwambia hivi Mpoki, Mungu wakati analihudumia taifa la Israeli kama Mungu mwenyewe, sio kama unavyoona sasa hivi anasaidiwa na mashoga. Wewe Mungu anasaidiwa na mashoga wampe silaha. Mungu anaweza akashangaa silaha uliyokuja nao wewe mkaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Mchungaji Daniel, Umesema mwenyewe kwamba Mungu anayatumia mataifa fulani fulani.
Ndio.
Umesema kwamba sio kwamba Urusi ni watakatifu. Ila watamsaidia Irani kuipiga nini? Kuipiga Israeli.
Ndio.
Nikakuuliza kwamba kwa hiyo ina maana kwa huo ndio mwisho wa Israeli, ukaniambia hapana.
Yaani mwisho wa Israeli kivipi?
Ngoja Daniel.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atainua, ataipa nguvu Israeli tena.
Tena.
Manake ni nini? Manake ni kwamba Israeli atashinda, atawashinda hao Magogu na Magogu.
Atawashinda wote.
Atawashinda wote.
Watatagika wote.
Tuishie hapo, sawa eh? Urusi kule unako Urusi unayoona hiyo kuna mashoga wapo. Sawa?
Ndio.
Mashoga wapo Urusi na walikuwepo.
Sawa. Na mashoga hao wa Urusi hao ni mpaka Putin alivyoingia madarakani kupiga marufuku ushoga. Na alipiga marufuku ushoga kwa sababu ana uhasama na ugomvi na Marekani. Sawa. Maana ni kwamba isingekuwa vita vya Ukraine, huenda mashoga Urusi kusingekuwa na sheria ya kupinga mashoga ndani ya Urusi.
Ndio.
Unaelewa sawa? Haya. Rudi kwa Marekani.
Ndio.
Marekani huyu analisaidia taifa lile. Ambao wao umesema sio tunazungumzia taifa lakini sio kizazi.
Sio kizazi hichi.
Sio kizazi hiki. Kama sio kizazi hiki. Kama sio kizazi hiki, maana yake ni kwamba huenda vita vya Armageddon ambao tunavizungumza ambao vinakuja. Vita kuu, kumekuwepo na vita kuu vingi sana. Tangu katika historia ya dunia. Vita kuu ambavyo vilifunga ukurasa. Kulikuwa na vita ambavyo vilifunga ukurasa wa Roman Empire ikateketea. Kulikuwa na vita ambavyo vilifunga ukurasa.
Yaani maana yake nilichokuambia Mpoki, ukumbuka nicho.
Ngoja hivi Daniel, ngoja, hivi ambavyo unavizungumzia wewe ni katika Biblia. Sawa.
Ndio.
Mimi vita ambavyo vimekuwa vikifunga nyakati katika historia vimekuwa ni vingi sana. Sawa.
Nilikutumia kitu kimoja siku moja na leo sasa iko hivi vyote unavyovizungumzia hivyo.
Nilisoma. Nimalizie point yangu. Nimalizie point yangu. Unasema taifa la Mungu haliwezi kusaidiwa na mashoga. Sawa eh? Mashoga hawezi kusaidia taifa nini? Taifa la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunaelewana? Lakini hoja yangu ni nini? Pale Mashariki ya Kati wako mashoga pale.
Ndio. Ndio.
Wa kutosha pale Mashariki ya Kati pale.
Ndio.
Israeli kuna mashoga wengi zaidi.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Hoja yangu ni nini? Ili taifa la kizazi hiki sio cha Mwenyezi Mungu. Hakina sifa za Mwenyezi Mungu.
Hakina sifa za Mwenyezi Mungu.
Lakini kizazi hiki ndio kinachotumika kwenda kukamilisha unabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu kumbe anaweza akawatumia hata watu wabaya.
Alisema hata anaweza kainua hata mawe.
Aha. Kwa Mwenyezi Mungu kumbe basi tuko vizuri.
Ndipo amesema hata siku ya Ndio maana akasema hata siku ya ubaya iliwekewa wabaya wawepo.
Aha.
Yaani Mungu alitumia umesahau, alitumia hadi punda.
Ndio.
Yaani Mungu anatumia chochote kile katika mazingira yake.
Ili kuweza kukamilisha nini?
Kukamilisha kazi yake.
Kwa hiyo katika lugha kama hiyo Daniel, Marekani basi tusimhukumu sana.
Ndio. Yani yule,
Kama Mwenyezi Mungu anaweza akatumia mpaka wabaya.
yani sisi tunaongea hapo kibinadamu, lakini yule, yani yule amewekwa na Mungu afanye hivyo.
Kibinadamu ndio.
Yaani unaona kuongea mimi na wewe huku. Pia Mungu alipanga tuongee. Tunaweza sisi tunajua akili za binadamu zina mgando, zinaishia sehemu. Lakini neno Mungu anasema kabla misingi ya dunia kuwekwa, Mpoki alishakuumba, alijua sisi tutaongea leo. Yanayotokea sisi binadamu tunaongea tu. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu, jamani ningekuwa singekufa, ningekuwa singekufa, unaweza kuzuia kifo. Yaani hakuna mtu anaweza kuzuia mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Hata kama umegongwa na gari bahati mbaya, ndivyo Mungu alisema alikupitisha ugongwe na gari bahati mbaya. Ndio Mungu alipanga iwe hivyo. Kwa hiyo tu na
Kifo ni mpango wa nani Danieli? Kifo ni mpango wa nani?
kifo ni mpango wa Mungu. Yaani kila jambo unaloliona hapa ndio.
Kifo ni mpango wa Mungu. Kama kifo ni mpango wa Mungu, Israeli anaua watu kule, ni mpango wa Mungu wa Lebanoni wafe.
Yaani sio mpango wa Mungu kwamba uwe watu. Kitu cha kwanza kuna amri katika amri na kujua kama usiue. Ila amesema kila mwanadamu atakufa. Ila atakufa kwa mkono wa Mungu wa kupita. Yaani yeye atakufa, sawa? Yeye anajua atakufaje, lakini amekwambia wewe usifanye nini? Usiue. Si unajua hiyo amri? Anajua, anakuambia usifanye nini? Usiue. Lakini akijua kabisa ndio Mpoki kufa kupo. Mwanadamu amewekewa neno, unasema kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja na akifa ni hukumu. Yaani mimi na wewe tutakufa, si ndio? Lakini ametuonya kwamba yani tusiuane. Umeelewa vizuri? Lakini hapo hapo Mungu anaweza akatumia mpango wewe akakutumia mpango uniue mimi, si ndio?
Kwa hiyo hata kama nasema hivyo.
Lile neno usiue wewe lisiingie ndani mwako.